Bwana akaniambia mwaka huu nakubadilisha jina lako, hautakuwa tena nabii wa rufaa, utaitwa Supreme Major Prophet of Appeal. Maana yake huo upako wako unaenda kuwapa watu mimba. Kuna mtu atapokea mimba atakuwa nabii wa rufaa. Maana yake mimi hapa ndo nimekupa wewe mimba ya kinabii na utakuwa nabii wa rufaa. Utaweza kusikia mtu anasema yeye nabii wa rufaa. Ukishasikia tena mtu anasema nabii wa rufaa, jua amepokea mimba ya rufaa. Usiku wa leo naachia mimba ya rufaa kwa manabii mbalimbali. Utasikia kuna mwalimu wa rufaa, mchungaji wa rufaa wanapokea mimba katika jina la Yesu. Kuna watumishi ambao wataanza na wenyewe kujiita manabii wa rufaa. Ukisikia tu hivyo, jua tayari wamepokea mimba kutoka kwa mwanaume wa rufaa ambaye ni Yesu mwenyewe, ambaye amempa mafuta nabii wa rufaa, Supreme Major Prophet of Appeal. Supreme means court, the high court. So this year is the year whereby the anointing of appeal will gain pregnancy to men and women, men and women of God. You'll begin to hear people themselves calling themselves prophet of appeal, evangelist of appeal, because the anointing of appeal will gain pregnancy in their womb and they'll begin to manifest as ministers of appeal. You'll begin to hear this word appeal across Africa. It will be a common word, a common word, because God is gain supremacy. God is gain supremacy, and God told me physically, He will make me a supreme prophet. I'm not talking about pride, but I'm talking the reality which God told me. And God told me, change your name because you are now removed, you are now coming out of the level of appeal and coming to the level of supreme, supreme, supreme. Do you know there are types of court? There is a court of appeal, but there is a last court which is called the Supreme Court. Go and check anywhere in the system of judiciary, the court of appeal, you can still go to the Supreme Court, and the Supreme Court is the last court. God told me He'll give me the power of the last decision because God told me under me there will be many prophets who will be born, and God told me He'll give me the supreme anointing to operate, and God told me He will change my name to Supreme Prophet Noah, to Supreme Prophet Mwasha, to Supreme Major Prophet of Appeal. I'm not talking about other prophets. I'm talking the dimension of appeal. God will gain supremacy. The Jehovah El Elyon will release his supremacy in me in the mighty name of Jesus. Receive the power, supreme power of marriage, supreme power of finances, supreme power of your anointing. Mungu ameniambia mwaka huu ananipa jina jipya, ameniambia nakuhamisha, sio nakuhamisha, ni hiyo hiyo rufaa, lakini rufaa katika ngazi ya supreme. Rufaa ya mwisho kabisa ni supreme. Bwana akaniambia nakuita kama supreme nabii supreme. Supreme manake ni mahakama ya upeo, mahakama ya mwisho ambayo hawezi kuenda zaidi ya hapo. Hiyo mahakama ambayo ni Mungu peke yake ambaye amekaa hapo. Akaniambia nakuita nabii mkubwa wa upeo, Supreme Major Prophet of Appeal. Kwa hiyo ndio jina jipya ambalo Mungu amenipa. Na baada ya hapo akaniambia kuna manabii wengine wengi watakaozaliwa ambao wana hiyo neema hiyo hiyo. Karabashata kozata palabaska.